Ni kweli usajili wa Yanga niliutazamia uwe kama mblashi viatu, ang'alishe sehemu chafu. Yanga wamesajili kama wanablashi viatu, wanang'alisha sehemu zile chafu, na kwa sababu msimu uliopita maeneo ambayo tuliwakosoa sana, naona ndio wameyapa macho.
Mm.
Tulisema hawa wanahitaji kupata kiungo mchezeshaji mbunifu, wanahitaji kuongeza bora advanced playmaker kwa sababu kuna watu watatoka kina Azizi, watahitaji kuongeza mshambuliaji, tumeona wamefanya. Watahitaji kuongeza fullbacks, tunaona wamefanya, japo ni eneo moja tu ambalo sikuona wamelifanya kwa ukubwa ni eneo la mlinzi wa kati.
Mm.
Watendaji wanahitaji kuongeza mkabaji, kiungo mkabaji asilia, deep six tunaona wamefanya, ndio akina Bala Musa Conte, tumeona maeneo waliofanya.
Mm.
Kule juu ndo kuna Koma wamemsajili, lakini unaona maeneo yote muhimu. Kwa hiyo usajili wao ni kama mtu anayebrush kiatu, toa vumbi ili king'ae.
Mm. Mm.
Sasa kuna mawili, king'ae upendeze, kiking'aa usipopendeza utasema hiyo sasa sio kiwi, labda amesafishia mkaa.
Shughuli nyingine sasa hiyo.
Maana yake kupendeza ni kwenye yale malengo ambayo tunayaona, na tulimsikia mhandisi Hersi Ali Said wakati ule wanafanya sherehe yao ile ya msimu ya vile vikombe vyao vitano, walisema wanayo shabaha angalau wafike makundi CAF Champions League, na ndio watu ambako wana hofu ya kuwaona ubora wao huko, lakini usajili wao ni wa kung'arisha viatu kama mfundi blashi wa viatu.
Mm.
Wamesajili kwa kung'arisha, kwa sababu kuna maeneo wameyatazama wao kama sehemu ya marekebisho yao, na ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao. Kwa hivyo mimi kwa usajili wao nasubiri great display. Wakati mwingine kusajili wachezaji ni kitu kimoja, matokeo ya timu nzuri ni kitu kingine.
Kingine.
Kwa hiyo nasubiri great display, lakini kiukweli kwa maeneo waliosajili ni kama maeneo mengi ambayo watu tulikosoa yafanyike, na kinachovutia sana ni kwamba wamepata wachezaji bora wenye umri mzuri kwa ajili ya mwendelezo, lakini pia wamepata wachezaji bora wenye umri mzuri kwa ajili ya ushindani, kitu ambacho kinaweza kuwapa faida.
Mm. Mm. Mm.
Msimu uliopita Simba walisajili kwenye wachezaji wenye umri mdogo, lakini walikuwa wanataka mwendelezo kuliko ushindani.
Yaani wavumilie kwanza.
Ndio maana mechi ngumu tulikuwa tunagundua, watoto bwana vipi hawa? Hawa watoto vipi hawa? Kwa hiyo Young Africans tukiangalia status na wachezaji wao na namna walivyowasajili, kumekuwa na mvuto, kumekuwa na mvuto. Mimi muangalia mchezaji mmoja Mohamed Doumbia, mchezaji mzuri sana, japo hakucheza mechi kwa sababu ya mgogoro wake mkataba zaidi ya mwaka mmoja, lakini quality yake kiwanjani nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Barakonte, Ekue, wamekuwa wako sawa sawa na kuna Kouma. Kwa hiyo sasa Zimbwe hakuna mtu mwenye shaka naye. Kwa hiyo nadhani ni hiyo hali, lakini pia wameongeza ushindani kwenye kikosi chao.
Mm.